Ushauri huo umetolewa na mwezeshaji kutoka kampuni ya BF Suma, Nasra Othman, katika semina ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala ya afya na kuwaongezea kipato. Amesema watu wengi wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali kutokana na kutumia chakula kisicho sahihi na kutojua mpangilio wa kula, hivyo ni vyema kujenga utamaduni huo ili kujenga afya zao.
Pasina afya huwezi ukafanya kitu kingine cha maendeleo. Unaweza ukawa ndio unajikita katika kufanya kazi, lakini unakusanya pesa nyingi. Kesho na kesho kutwa unaumwa, unakuta unatumia pesa nyingi kutibu matatizo badala ya kufanya maendeleo.
Kwa upande wake, mshauri wa masuala ya afya na kipato kutoka kampuni hiyo, Ibrahim Sabri Hafidh, amesema watu wengi wamekuwa wakitumia chakula cha uwanga kwa wingi, hali ambayo inaleta athari kwa mwanadamu.
Mia nyingi sana ya watu ushaona wameshazoea kula vyakula vya uwanga kiasi kwamba mwisho wa siku hata vile vyakula ambavyo vilivyokuwa vinaleta lishe zaidi katika mwili wa binadamu unakuta vinawekwa pembeni. Vyakula vya uwanga si vibaya kula, lakini kuna limitation yake. Vinapokuwa vinazidi vyakula vya uwanga vinakuwa vinaleta madhara katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo mimi kama ni mshauri naweza kuambia wenzangu wawe na uwezo wa kula matunda zaidi, kwa sababu matunda pamoja na vinywaji ni vitu ambavyo vinavyoboresha kijana au hata mwanadamu au hata mzee ambaye umri wake umezidi kidogo kuwa katika standard.
Baadhi ya washiriki wa semina hiyo wameeleza kuwa imewanufaisha katika kujua maradhi yanayowasumbua na kuchukua tahadhari.
Tusiishi kimazoea, tujaribu kuamini zile taasisi ambazo zinakuja kutuletea zile programu ambazo zitaweza kuboresha afya zetu. Maradhi yapo mingi sana katika jamii, yapo maradhi ambayo ni ya kuambukiza na maradhi ambayo si ya kuambukiza. Yale maradhi ambayo si ya kuambukiza kama walivyosema wakufunzi kwamba yanasababishwa na upungufu mkubwa wa kinga za mwili yetu. Kwa hiyo tukipata huduma kama hizi tunaweza kuboresha afya zetu na tukaepukana na maradhi ambayo si ya lazima.
Miaka ya nyuma kwa wazee wetu walikuwa wanatumia vitu vya asili na afya yao ilikuwa nzuri, lakini baada ya sisi kuingia katika vitu vya kisasa na ambao katika globalization ya utandawazi wa dunia leo, tumejikuta tukila mavyakula kabla ya makopo na nini. Sasa yale yametuletea efekti kubwa katika miili yetu na kupata maradhi ambayo ni sugu kwa hivi sasa.
Semina hiyo ya siku moja iliyoandaliwa na kampuni ya BF Suma imewashirikisha wazee na vijana kutoka sehemu mbalimbali za wilaya ya Mjini. Harith Subait, ZCTV Habari.